Kamishna wa bima amepewa mamlaka ya kutangaza kupitia gazeti la serikali viwango elekezi vya tozo mbalimbali za bima. Ili kutekeleza matakwa hayo ya sheria, sasa Kamishna wa bima kupitia tangazo la serikali namba 251 la tarehe 8 mwezi wa 6 ametangaza viwango vya tozo vinavyotakiwa kulipwa ili kupata huduma za bima za madaraja mbalimbali kwa bima za kawaida. Na viwango hivyo elekezi kwa bima mbalimbali general insurance zitaanza kutumika kuanzia tarehe 1 mwezi wa Julai mwaka 2018. Viwango hivyo vinaonekana kwenye tovuti yetu ya TIRA ya mamlaka ambayo ni www.tira.go.tz. Tumeziattach kule kwa ajili ya matumizi ya public, ya umma. Ieleweke kuwa viwango hivi tunavyovitangaza rasmi leo ambao vimeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 si vipya kabisa. Ni viwango ambavyo vilitokana na utafiti uliofanywa mwaka 2014 ambao ulijumuisha makampuni kama nilivyosema, chama cha makampuni ya bima na chama cha madalali na washauri wa bima nchini. Kufuatwa kwa viwango hivi elekezi kwa aina mbalimbali za tozo za bima za kawaida, soko la bima nchini litanufaika katika maeneo yafuatayo. Kwanza, utapunguza uwezekano wa makampuni ya bima nchini kukosa mitaji. Hii itawezesha makampuni ya bima nchini kujiendesha vizuri na kulipia fidia stahiki kwa wananchi na kwa wakati, kwani kwa kutumia viwango hivi kutakuwa na uwiano sahihi kati ya madai ya fidia na uwezo wa kampuni kulipa fidia. Pili, viwango hivi itakuwa ni rahisi kwa makampuni yetu ya ndani kutawanya viashiria hatarishi, risks. Misingi mizuri ya ukadiriaji wa tozo za bima ikifuatwa kwa ufasaha, inakuwa rahisi kwa makampuni ya bima ya ndani kukubalika na makampuni ya nje ya bima mtawanyo, reinsurance, hivyo kuongeza na kuimarisha kinga dhidi ya majanga kwa wateja wa bima hapa nchini.
Kwa aina moja ya bima za magari kuna cover au madaraja mbalimbali, kuna third party na kuna comprehensive. Kwa hiyo comprehensive kwa lugha ya kawaida ambayo mwananchi anaifahamu ni bima kubwa. Kwa hiyo kwa bima kubwa kiwango cha chini ambacho ni elekezi na mamlaka inashauri kitumike ni 3.5%. Kwa hiyo kwa gari yoyote ambayo inataka kukatiwa bima kubwa, kiwango cha chini ambacho itabidi ikatie ni 3.5%, na hii ni kwa gari ambayo haina historia ya kupata majanga. Kwa hiyo kama gari mpya imeingia barabarani siku ya leo, bima ambayo ni kima cha chini ni 3.5%. Lakini kwa zile gari ambazo zina historia za majanga, kwa maana gari umenunua miaka 2 iliyopita, ukapata ajali mbili tatu na claims ambazo ni ndogo ndogo, kima cha chini ni 4%. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, hivyo ndo viwango vinavyotumika katika daraja la mota ama vyombo vya moto.